Chake. Mashauri yote ya Mungu, kusudi lote la Mungu lilifia kwa huyu mama. Shetani alikuwa amemwandaa huyu mama aliyestadi sana kuhakikisha haendi popote Samson. Mimi nataka niseme tunaishi kwenye ulimwengu ambao kama kijana, hata kama umepata elimu, una ufahamu, una maarifa, una akili kiasi gani, kama hautamtafuta Mungu kwa bidii, ukategemea akili yako na elimu yako, ukaacha kumtii Mungu, hilo kusudi la Mungu halifiki popote, hasa kwenye ulimwengu tulio nao, ulimwengu uliojaa uzinzi na maisha ya ngono kila kona. Na mimi nataka niwaambie wapendwa, mimi ni mhubiri wa Injili wa mikutano ya nje. Nimechunga kanisa kwa muda wa miaka mingi, nimewachunga vijana, nimewachunga watu wazima. Vitu ninavyokutana navyo kwenye ulimwengu wa roho juu ya watu ambao wamepigika na kuharibikiwa ni watu waliofanya mambo kama aliyofanya Samsoni, ya kujihusisha na mambo ya mwili, mambo ya zinaa, mambo ya ngono. Na sasa hivi shetani ameanika kila kona. Mimi nazungumza na vijana, miili yenu ina nguvu, ina mihemko mingi, mmesoma. Kitu kitakachowafanya mshushwe mpaka chini ni roho ya ngono na zinaa iliyomshusha Samsoni, mtu mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mtu ambaye Wafilisti na uhodari wao walikimbia uso wake. Ilipofika tu ameingia kwenye dhambi hizo, uhodari wake na ushujaa wake na nguvu zake vyote vilinyang'anywa vikashushwa hapo chini na mama mmoja ambaye wala hapigani kwa nguvu wala hapigani kwa silaha, anapigana kwa maneno na kwa mwili wake tu, akamshusha mwenye nguvu, akamshusha mpaka chini kabisa, akawa hana sauti tena, na ikawa ni mwisho wa kusikika kwake. Kwa nini nazungumza haya? Mitego ya vijana, mitego ya vijana iko katika miili yao. Hata kama Mungu amewekeza kusudi kubwa ndani yako, lazima ujilinde sana, kwa sababu imetegwa kila mahali. Tuko katika kipindi cha mifumo ya kimtandao, na katika mifumo ya kimtandao kila mahali shetani amewekeza. Mimi kipindi cha nyuma, miaka ya nyuma, nilikuwa napenda sana mtandao wa Facebook, nilikuwa napenda sana, lakini sasa hivi ni kama vile shetani aniogopi. Na ndio maana sisi programu yetu ya kikanisa tumepanga sana kushambulia au kuingilia ule mfumo kwa mafundisho na mahubiri ya kila aina, kwa sababu sasa hivi ni uhalali mkubwa sana watu kuandika vitu vya mapenzi, vya ushawishi uliopitiliza, na kwa mtu anayetembelea kwenye mitandao vinaonekana kama ni vitu vimehalalishwa sasa hivi, na shetani ametengeneza mifumo ambayo kila kona unapopita hiyo mifumo inayokupeleka kwenye uharibifu ipo kila mahali. Ukipita mitaani utakutana nao, ukiingia kwenye mitandao utakutana nao, lakini mwili wako wewe mwenyewe, mwili wako wenyewe tayari ni mzigo. Kama hautauzamisha kwa Mungu, kama hautakubali maisha yako uyawekeze kamili kwa Mungu, maanake hautaweza kushindana na dunia iliyojaa ushawishi, tamaa za kila aina, na matokeo yake hautaweza kupenya. Sikiliza nikwambie, kati ya vitu vinavyowashusha watu chini, hata kama ukiona mtu mwenye upeo, mwenye uwezo, mwenye mamlaka, ni zinaa. Nazungumza hivi kwa sababu kuna shujaa huyu Samson. Unajua roho ya zinaa ni roho ya ajabu sana, na watu wengi hawajui, kwa sababu hata wanapofanya hayo mambo haupati shida saa hiyo. Nasikia vijana mlioko hapa wengi mnamaliza chuo hapa. Mimi wakati nikiwa na wanafunzi wa sekondari ambao nimekuwa nao kwenye kanisa ambalo nilikuwa nalo mwanzoni, maana kanisa langu lilikuwa lina wanafunzi wengi kila mwaka. Kuna kipindi tulikuwa wanahitimu wanafunzi 50, 70 kwenye kanisa kwa nachunga. Nilikuwa nafuatilia maisha yao baada ya kwenda chuo kikuu miaka miwili mitatu baadaye.
Nakuja kukuta katika wale wanafunzi wameondoka labda 50. Wanafunzi wanaoendelea na imani ni watatu au wanne, wengine wote wamerudi nyuma, wameacha imani kabisa. Kwa nini? Wanapoenda hapo juu kidogo, wanaanza kukutana na vitu ambavyo vinataka washuke chini. Leo hapa mnamwimbia Bwana, mnamtukuza Bwana, lakini hesabu miaka mitatu, minne, mitano, kuna mtu ukikutana naye ambaye ulikuwa naye hapa hutaamini ni yeye. Kwa nini ujumbe huu unakuja? Kukutahadharisha wewe ambaye Mungu amewekeza vitu vikubwa kwenye maisha yako visiwawe na adui kabisa katika jina la Yesu. Amina. Wewe una maisha makubwa, Mungu amekuwekea vitu vikubwa. Bwana asifiwe. Hakikisha vinalindwa. Na wewe ambao umeshaingia kwenye huo mtandao wa uovu, upo kanisani, upo unasema umeokoka, lakini umeshakamatwa. Huu ni wakati wa kuliita jina la Bwana na kusalenda maisha yako kwake. Moyo wako mpe Bwana, maisha yako mpe Bwana, utastawi, utafanikiwa. Hata kama dunia ililie iseme kwamba hali ni mbaya, mimi nakwambia Mungu ataacha mlango, ataacha njia ya wewe kupenya. Uko upenyo kwa wacha Mungu. Haleluya. Wakati fulani nikakutana na dada mmoja ambaye kwa namwambia mchungaji, nimefungua makanisa, nilikuwa na huduma za kufungua makanisa. Nikakutana na dada mmoja akaja kwenye maombi